Ulimwengu mzima na nchi nzima tuko kwenye wimbi la tatu la matatizo haya ya COVID. Tumeendelea kutoa huduma zetu kama kawaida, na niseme tu kwamba wagonjwa wapo ambao tunawapokea na tunatoa huduma kama kawaida. Tangu tumeanza kuwapokea wagonjwa, Mheshimiwa, tunao wagonjwa ambao sio wengi sana na tunamudu kuwapa huduma ambazo zinatakiwa. Labda tu niseme kwamba katika kuwahudumia hawa wagonjwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, eneo la oxygen ndio eneo ambalo lina changamoto kubwa sana. Lakini sisi kama taasisi, eneo hili tumeweka mikakati na hii mikakati imeweza kuimarishwa na tunaweza kutoa huduma bila tatizo. Kwanza, hospitali ina mitambo miwili ya kuzalisha hewa ya oksijeni. Hii mitambo inaweza kutoa hewa ya oksijeni takriban kwa wagonjwa asilimia 80 waliopo ndani ya hospitali ambao wenye uhitaji ya oksijeni. Ni kweli kwamba mahitaji ya oksijeni yaliongezeka kidogo baada ya kuwa na hii changamoto ya matatizo haya ya kupumua. Lakini kama taasisi tumeshirikisha, tumepata msaada mkubwa sana kutoka wizarani, lakini pia tuliwashirikisha wadau mbalimbali, wameweza kutusaidia katika eneo kubwa. Kwa hiyo sasa hivi kama taasisi tuna mitungi ya kutosha ya oxygen. Oxygen ya kutosha ipo, na wagonjwa tulionao sasa hivi wanahudumiwa vizuri, hamna changamoto yoyote ya oxygen. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Napata feedback nzuri, watu wanafarijika na utoaji wa huduma zenu. Kwa hiyo mimi nipongeze katika eneo hilo. Niwatoe hofu wananchi wa mkoa wa Mwanza, wale wote wenye rufaa walioandikiwa kuja katika hospitali hii kwa ratiba zao, kwa magonjwa maradhi yanayowasumbua, kwa changamoto zao, Bugando iko salama. Waendelee kuattend kama ni clinic, huduma zote ambazo zinatakiwa hapa, ambazo wana appointment na wataalamu wa afya, waendelee kuzingatia ratiba walizopewa ili kujiridhisha kwamba wanapata ufuatiliaji mzuri wa kitabibu ili kuhakikisha afya zao zinaendelea kuimarika katika maeneo yao husika. Tumekuwa na kampeni kubwa ya wito, tulikuwa na kikao cha wadau wote wa afya ambacho kilifanyika kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Tulizungumza mambo mengi ya kimkakati ya kuhakikisha mkoa wetu unakuwa salama, namna ya kuwapokea wagonjwa, kuandaa mazingira mazuri ya kuwahudumia wagonjwa na kuhakikisha kila eneo ambalo tunaona linahitaji nguvu ya ziada tulijipanga vizuri. Tangu siku ya kwanza wimbi hili lilipoingia kwenye mkoa wetu, hospitali ya Bugando imesimama imara, na taarifa mna mitungi ya oxygen ya akiba ipo. Ni kwa sababu tuliona mbele tukaweka nguvu kubwa za maandalizi. Hii imetusababishia tuendelee kumanage wagonjwa ambao wapo. Kwa hiyo eneo hili linahitaji pongezi, na nimefika nimeona mazingira ni mazuri, watu wanapata huduma, nimezunguka. Nichukue nafasi hii daktari kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza. Ugonjwa huu upo, tuendelee kuchukua tahadhari. Maelekezo yametolewa mara kwa mara, watu wavae barakoa, tunaendelea kusisitiza. Lakini kwenye maeneo ya mikusanyiko watu wakae umbali mzuri wa kuhakikisha kwamba huwezi kumwambukiza mwenzako. Yawezekana wewe hauna barakoa, mwenzako ambaye yuko naye hana barakoa, ana virusi hivyo atakusumbua wewe. Kwa hiyo vaa barakoa, kuwa salama. Na maeneo ya jamii tuweke maji ya kunawa, sabuni, ili tuendelee kuwa salama. Hii kampeni ni kubwa, hii vita ni kubwa, kilichopo ni mikakati mizuri. Kila mtu akitimiza masharti haya, tutahakikisha hata uwezo, hata idadi ya wagonjwa ambao wangetokea inazidi, itapungua.